Kosa pesa za kufadhili zoezi la kudhibitisha saini za BBI. Hata hivyo, msemaji wa serikali Cyrus Oguna amekanusha madai kwamba zoezi hilo litatumia zaidi ya shilingi bilioni 4.4 kama ilivyoagiza tume ya uchaguzi IEBC. Paul Kirobi na taarifa hiyo.
Serikali imefutilia mbali madai kwamba zoezi la kudhibitisha saini za BBI itagharimu shilingi bilioni 4.4. Msemaji wa serikali Cyrus Oguna akishikilia kwamba serikali haijakosa pesa za kufadhili zoezi hilo baada ya tume ya uchaguzi na mipaka ya IEBC kutaka shilingi bilioni 4.4 kutekeleza zoezi hilo.
Licha kuwa tumeongea kuhusu bilioni 14 na kuhakikishia kwamba haitakuwa hata labda nusu ya hiyo, ni kwa sababu tunajua inahitaji kitu kipi kinahitajika ili kuweza kuwa na kura ya maoni ambayo itakuwa imefaulu. Kwa hivyo kuna mchakato unaoendelea, na mchakato huo utakapomalizika, serikali itatangaza hadharani kwamba kiasi gani ya hela itatumika kwa kura ya maoni.
Mwenyekiti wa baraza la magavana Wycliffe Oparanya sasa akiunga mkono kupigwa jeki kwa tume ya IEBC ili kuendesha mchakato wa kudhibitisha saini za BBI. Oparanya akisema tayari bajeti imetengwa na serikali.
Before we engage into any procurement, there must be money available. That particular item must have been budgeted for. And it must move in tandem with the cash that we are collecting.
Kulingana na shirika la utafiti Infotrack, nusu ya Wakenya wanaunga mkono ripoti ya BBI huku asilimia 45 wakipinga ripoti hiyo. Utafiti huo wa kampuni hiyo ukionyesha kuwa asilimia 65 ya Wakenya wanaufahamu kuhusu mchakato wa marekebisho ya katiba unaopendekezwa, huku asilimia 35 wakiwa hawana ufahamu. Hayo yakijiri, seneta wa Baringo Gideon Moi ameendeleza kampeni za kupigia upato ripoti ya BBI katika kaunti ya Nyeri. Moi akisema kuna mikakati kabambe ya Rais Kenyatta, kinara wa ODM Raila Odinga pamoja na kinara wa ANC Musalia Mudavadi kuungana katika chama kimoja.
Umesikia BBI itaisha, alafu iko ngine tutaenda. Na tunaenda sisi zote pamoja. Tunaenda na Rais, tunaenda na Right Honorable Raila Odinga, tunaenda na Kalonzo Musyoka, tunaenda na Musalia Mudavadi, tunaenda na Wetangula, tunaenda na pia Gideon Moi yako hapo, si ndio?
Nataka niwaambie hivi. Hii maneno mnasikia tanga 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 ni kama na nyani iko kwa soko. Ukipeleka nyani na mbuzi kwa soko, watu watashangilia nyani. Wakiona nyani ni kama, lakini mwisho wataenda na nini? Na wataenda na mbuzi.
Paul Kirobi, TV47, Nairobi.